Zaidi ya wafanyabiashara 400 kwenye eneo la biashara la stendi ndogo jijini Arusha wameiomba serikali kutambua uwekezaji walioufanya eneo hilo mara baada ya maduka yao kufungwa, huku yakibandikwa karatasi za maandishi zinazowataka wasiendelee na biashara kwa kile kinachoelezwa kuwa eneo hilo linatakiwa kubomolewa ili ufanyike uwekezaji mwingine. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo hilo, wafanyabiashara wamesema kuwa serikali imefanya maamuzi bila kuwashirikisha, hivyo hawajui hatima yao licha ya kuendeleza eneo hilo lililokuwa kichaka kwa zaidi ya miaka 30 ambalo hivi sasa linaingiza mapato ya zaidi ya milioni 100 kwa mwezi.
Huyu mfanyabiashara wa stendi ndogo, tukianzia hiyo miaka ya nyuma, ni miaka kama sikosei, tuseme miaka 25, amekuwa akitoa pesa yake na hajawezeshwa na serikali, amepewa tu uwanja, akajenga kwa mikono yake, akajenga kwa pesa zake, akawekeza mzigo ambao hata hajasaidiwa na serikali, amekopa benki, amejiwezesha yeye mwenyewe kwa akili zake, akaweza kufika hapa tulipofikia. Huyu mtu leo hii anatengewa bilioni 1.6 abomolewe kitu ambacho amekianzia mbali kwa ugumu. Ina maana kwamba hapa palikuwa ni msitu, lakini mtu huyo leo anatengewa bilioni 1.6 kwa siku moja aje abomolewe. Si ajabu hata atabomolewa akiwa na mizigo yake ndani, bado ni hasara. Tunamrudisha huyo mtu, atakuwa na mawazo ya misongo kiasi gani?
Hawa watu 400 ambao tuko hapa, tunachoomba jiji, wanapotaka kuendeleza, sisi tayari tupo kushirikiana nao. Kwa tunachoomba ni watukubali, tukae nao chini tuzungumze. Na ni rahisi tu, tukae tukubaliane kwamba nyie watu 400 mko tayari kufanya nini hapa. Sisi tunataka kuendelea kufanya biashara hapa. Niwaulize wafanyabiashara wenzangu, hivi kuna ubaya haya maduka yakiendelezwa yakawa na sura nzuri kuliko ilivyo sasa hivi?
Lakini wote tunakiri kwamba tunataka maendeleo. Wanataka kuleta magorofa, wanataka kuleta maeneo mazuri, tumekubali kabisa. Sisi tunacholilia ni haki yetu ya uwekezaji, ni haki yetu ya kufanya biashara hapa. Unawatoa watu 400 stendi ndogo, unawapeleka wapi? Tunatakiwa kujua wapi tunakwenda, wapi tunafanya kazi na wapi tutasimama kama timu. Lakini haitatusaidia siku zote. Yani hapa tushikamane. Yani hatusikilizwi kama wawekezaji. Na mimi ninatamani ifike sehemu tusikilizwe kama wawekezaji. Kuna mwekezaji Tanzania anafanya uwekezaji wowote bila mkataba?
Tunaomba kilio hiki tunachokipeleka kwa serikali yetu ya mkoa, kilio hiki tunachokipeleka kwa rais wetu, tunaomba kifanyiwe kazi kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe na maendeleo ya nchi yetu. Ombi la kwanza ni malipo kwa awamu. Malimbikizo ya deni tunaomba tulipe kwa awamu, kwa sababu kweli kuna baadhi yetu ambao wanaweza kulipa kwa mkupuo, lakini wengi wetu tunafahamiana hali zetu, hawezi kulipa kwa mkupuo mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali yetu itutengenezee utaratibu mzuri wa kulipa kwa awamu awamu ama madeni, ili hatimaye tulipe kodi ya serikali kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini na sisi tupate mazingira rafiki kwa ajili ya biashara zetu. Ombi la pili ni ushirikishwaji wa wafanyabiashara. Tunaomba sana serikali yetu ya jiji la Arusha au halmashauri yetu iweke mfumo mzuri wa kushirikishana. Tunaomba kuwe na vikao vya pamoja kati ya halmashauri na wawakilishi wetu kwa ajili ya kuweka makubaliano ya pamoja juu ya masuala yanayohusu mustakabali wa biashara zetu, ili kuepuka hali ya kujiona kwamba tumetengwa au tunabaguliwa au hatuaminiki au hatuna thamani kwenye nchi yetu. Tunaomba kabisa kabla utekelezaji wa jambo lolote kufanyika katika eneo la stendi ndogo, tushirikishwe, tuwe na ule utayari na sisi kushiriki hilo jambo, kwa sababu kama linafanyika kwa manufaa yetu, basi na sisi tunatakiwa kushiriki katika kuleta hayo manufaa kwa nchi yetu. Ombi la tatu ni njia za mawasiliano, kuboreshwa kwa njia za mawasiliano kati yetu sisi wafanyabiashara na jiji la Arusha. Tunashauri kuwe na mawasiliano ya wazi na ya mara kwa mara yenye lengo la kujenga uaminifu na ushirikiano wa muda mrefu kati ya halmashauri na wafanyabiashara kwa ajili ya maendeleo ya pande zote mbili. Tunaomba sana njia za mawasiliano ziwe rafiki. Pia lugha wanazotumia mara nyingi wanavyotufuata kwenye maduka zinakuwa sio rafiki. Tunakuwa kama sisi ni watwana, sisi ni watumwa. Watumia hata lugha za kejeli wakati mwingine, lugha za kutuarasi, lugha kali. Tunaomba kabisa wao wanakuja kwa lugha rafiki, kwa Kwa sababu kama tunajenga nyumba moja haina haja kunyang'anyana fito. Ombi la nne, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidie kuharakisha zoezi la upatikanaji wa mikataba ya uwekezaji iliyohuishwa kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayosababishwa na kucheleweshwa kwa mikataba hiyo. Ni ukweli kwamba sisi hatujui mustakabali wa maisha yetu hapa. Kwa sababu gani? Hatuna mikataba, na mikataba ambayo tuletea sio rafiki kama alivyofafanua Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba uishaji wa ule mkataba tuliouomba, ule mkataba wa uwekezaji tulikuwa nao mwanzo, uishwe, tupate mkataba kama ule ambao utatujengea sisi imani na kutujengea kwamba na kutuaminisha kwamba sisi bado tuna nafasi ya kuendelea kukaa hapa mahali kwa muda fulani, kwa sababu mkataba una vipengele vyake, si ndio jamani? Namna ya ulipaji wa kodi, ukikoji labda vile vipengele, nini adhabu zitakazotokea. Hilo ni ombi namba 3. Ni ombi namba 4. Ombi namba 5, tunamuomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yetu Makonda. Tumeona akitembelea sehemu mbalimbali kuongea na wafanyabiashara au wakazi wa hao maeneo. Tunamkaribisha pia atembee eneo la stendi ndogo. Tunamkaribisha sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa stendi ndogo, aje aongee na sisi, atusikilize, asikilize kero zetu, na hata kama kuna sintofahamu yoyote basi atusaidie kupata ufafanuzi, na pia atulize hali ya hofu na mashaka ambayo inaendelea katika eneo hili, kwa sababu wafanyabiashara wana hofu ya kuondolewa wakati wowote. Lakini tunaamini yeye kama ndio baba yetu, ndio mlezi wa mkoa wetu, ndio msimamizi wa mkoa wetu, akija hapa akaongea na sisi, basi faraja itarejea na biashara zetu tena zitaimarika, na tutaenda kwa pamoja katika kuletea maendeleo yetu na kuletea na kulipa kodi za serikali bila shida yoyote. Kwa hiyo ndio kwa maombi yetu matano kwa serikali yetu ambayo tunaamini ni sikivu na itaenda kuyafanyia kazi.
Mara baada ya majadiliano kwa saa kadhaa, wafanyabiashara hao walipeleka malalamiko yao kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha, ambapo wameahidiwa kushirikishwa kwenye maamuzi yoyote yatakayofanyika eneo hilo.
Sio wote hapa mliopo hapa, sio wote mnalipa jiji, wengine mnawalipa landlords. Yaani mfano mie ndo namiliki frame zangu 4 au 5, mimi Jacob. Alafu mie nimempangisha huyu, nimempangisha huyu, watu watano nimewapangisha frame zangu 5. Huyu ananilipa mie kodi kwa wakati, ananilipa labda 500,000 kila mwezi, si ndio? Mimi natakiwa nipeleke halmashauri ya jiji 200,000 tu, kwa sababu kule jiji nasomeka mie. Mimi Jacob silipi. Jiji wanachojua kwamba frame hii hailipi. Matokeo yake jiji wanakuja kufungia, anayeathirika hapa ni mie, sio yule baba niliyemlipa. Si mnanielewa? Kwa hiyo ugomvi wetu sisi sio na wale ambao wanalipa kwa malandlords. Ugomvi wetu sisi ni kwa wale wanaochukua hela kwenu alafu wao hawatimizi wajibu wao.
Hivi mnaelewa? Nasema hivi, ikitokea kwamba sio sasa hivi, baadaye kuna mabadiliko, tutaitwa, tutakaa, watasema tunalo hili na hili na hili, lakini ikakarabatiwa kama yale majengo, kwa sababu wanachodai huko juu, si wanataka kutumia naye maduka, lakini maduka yenu nyie mlioko chini kale vibanda vya mzunguko, mtapata maduka yenu, lakini si leo. Umeelewa jamani? Lakini kuvunjwa si leo. Ndio unasikia bana eh? Sio leo, lakini ikitokea tunasema tutaitwa. Na nimemwomba dasi huyu katibu tawala, nimemwambia aweke kwenye rekodi ili endapo akipanda kwa DC au mkuu wa mkoa, basi ili swala litakuwa limeongeleka. Si ndio jamani?